Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na ushuhuda. Tunaendelea. Tunaendelea. Wachawi waliendelea kunitafuta usiku na mchana, lakini hawakufanikiwa. Hivyo nilikuwa natumiwa kila mishale. Baada ya hapo, na mimi sikukata tamaa ya kuomba. Niliendelea katika huduma, pendwa, mwinjilisti, mchungaji, askofu. Vita vipo. Vita vipo. Kama uamini, siku moja utaamini. Basi kama kawaida, paka mahali ambapo nimepanga kuna mchawi. Na huyo mchawi katika ulimwengu wa roho nilimwona. Kwanza wakati ninahamia katika chumba hicho, niko ninaomba ili nilale, nikaoneshwa ndani ya nyumba ile wanakula watu. Nikaona watu wanakatakata watu, wanawaweka kwenye wanawatafuna. Maana yake ukiona dalili hizo ni za uchawi. Nikamwambia Mungu, mbona naona watu wanawachinja wenzao, wanawatoa utumbo? Akaniambia, hapo ulipopanga kuna mchawi. Sasa ninakufundisha jinsi ya kuomba. Kavunje kioo chake, kavunje uchawi wake. Kweli nikaomba. Kumbe yule mtu kazi yake huwaingilia watu mtaa mzima, akiona mwanamke anamwingilia katika ulimwengu wa roho. Sasa hiyo siku akaja. Yesu. Ndugu zangu, tumtumikie Mungu, yupo. Uchafu wao hauwezi kuingia hata siku moja. Takataka zao haziwezi kugusa mbele za Bwana. Wezi amini, alikanyagwa, alipigwa, alipigika. Yaani nakwambia hivi, kupigwa wiki 3 yuko maututi, ni wakufa. Hivi ninavyoongea na wewe mtu wa Mungu unaisikia, light ungekuwa ninakuonesha nani, ungecheka. Ananipigiaga magoti, ni mwanaume mzee kabisa na niheshimu. Hata akiona mlango wangu, maana mlango wangu ukiwa wazi, anamuuliza mke wake, mama fulani, hivi yupo hapo? Nataka nipite. Anapita anakimbia. Kamwambia awe free, awe free kabisa. Sio mimi nilimkanyaga, alikanyagwa na nguvu ya Mungu. Mpaka dakika hii, yani hakuna paka anairia, hakuna msiba katika mtaa huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumikie Yesu. Yesu anaweza. Mama yangu mtumikie. Baba yangu tumika. Tumika tu. Tumika. Umeitwa, tumika. Kabisa. Mungu atakuhifadhi. Vita viliendelea katika huduma, lakini siku moja, siku ambayo sikutarajia, ndipo nilipozama kwenye maombi ya kuharibu falme. Mwambia Mungu, sasa nimechoshwa na hao watu. Maombi yalikuwa ya siku mbili ya kuharibu falme, falme kweli, falme za anga, falme za ardhi, falme za bahari, kila mamlaka ya kuzimu. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Na nikawa naambiwa omba, ombea abiria wote. Kaomba. Niliomba, Mungu akanisaidia, nikakanyaga nguvu za giza. Hiyo siku sitaisahau. Niliangusha ndege kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ililipuka.
Maana jamani, acheni niwaambie, tunaposema tunapiga bomu, bomu kweli katika ulimwengu wa roho. Katika Timotheo yako maandiko anasema, Paulo anasema ninapigana ngumi si kama napiga ngumi si kwamba ninapiga hewa, lakini inakwenda katika ulimwengu wa roho. Hata sisi hivyo hivyo, kisema napiga naunguza ndege zao, mbwa zao, paka zao, zikuwa katika ulimwengu wa roho. Sasa hiyo ndege jamani, sijui ilikuwa ndege ya Mungu atusaidie kweli. Shetani ana kila silaha, ndege hizi za angani. Nikajiuliza, hii ndege kubwa hii ilikuwa imebeba abiria au ilikuwa imebeba mapepo? Ilianguka kutoka kwenye mlima. Kama unasikia anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, nilishangaa inalipuka pwa mpaka kufika chini. Mtu wa Mungu huwezi amini, naona tu matairi, lingine liko kule inababuka, imeteketea. Hapo ndipo sasa nikaanza kumuona Mungu, vita ambavyo nilikuwa naviona, Mungu akaniepusha. Nikawa nikitembea mguu wangu sha, yani nikitembea katika njozi, natembea hatua ya kwanza naona kujumlisha, naona hatua, hesabu. Yani nilikuwa nikipiga mguu wa kwanza nasema hatua, hatua, hesabu, hivyo hivyo nikitembea hivyo hivyo. Sasa hiyo siku, katika tunapodumu katika imani tunamshinda shetani na mapepo yake. Nikajikuta kwamba ninapewa risiti katika ulimwengu wa roho. Niliambiwa tumechoka, tumechoka na umetushinda. Shetani huyo kijana tu hivi, alikuja kijana mzuri Lucifer, akaja na mwanamke mzuri Malkia, kanifata, ambia katika ulimwengu wa roho umetushinda, uwe na amani, tumikie Mungu wako. Nikapewa risiti, kaandikiwa, kuanzia leo hatutakufuata, maana viwango vyako vimekuwa vya juu. Nikapewa risiti, hawakugeuka. Hapo ndipo nilianza kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Hapo niliongeza spidi ya maombi, niliongeza spidi ya kuwa karibu na Mungu, niliongeza spidi ya kusoma Biblia mpaka nahisi nachanganyikiwa. Lakini kabla niwarudishe huku nyuma, kuna kipengele nimekiacha. Katika njozi au maono, nikaona uwanja mkubwa sana umejaa watu. Alikuwa mwanamke mmoja yuko kwenye kiti cha chuchui. Yule mwanamke alikuwa akiamrisha wale watu wapigishwe magoti na wauliwe na maaskari. Katika ulimwengu wa roho, mapepo yako maaskari yalikuwa yakishika yanafanya ta, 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 watu wanakufa maskini, wanalipuliwa pia, wanaachana miguu huko. Sasa katika watu waliopigishwa magoti, na mimi nilikuwa nimepigishwa pale. Alafu katika kikosi hicho nilimuona ndugu yangu ambaye alikuwa amenisaliti. Shetani amechukua picha ya ndugu yangu ili nimuone ndugu yangu mbaya, kumbe ni yeye. Basi akaamrisha askari yule malkia yule, we wenye askari, lipueni huyo mtu. Ndo mimi hapa nilipuliwe risasi. Wakaanza sasa mstari wa kwanza wakalipua, Maskari kweli kama unawaona wa duniani hawa wako wamebeba nani bastora zao hizo, wako wanalipua wanalipua. Sasa si wakafika kwangu. Ngoja nicheke kama mazuri. I say Mungu ni mzuri. Kuna vitu vinafurahisha ujue, shetani mpuuzi kabisa yani. Tena ni mpuuzi, ni mpuuzi kweli kweli yani. Yaani hana akili shetani kabisa. Ni mpuuzi. Katika watu wapuuzi shetani ni mpuuzi. Hujifanya ni mwerevu ila ana roho mbaya, tena muuaji. Wakalipua, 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 wakalipua. Nikafikiwa mimi sasa. Yesu ni Bwana. Yesu. Yesu tuokoe. Akaamrisha, ninasema hivi, yule malkia sasa, ninasema mlipuane. Haya, wakajaza humo manani yao, hizi makombora yao, akapiga risasi tata, zilikuwa zinadunda tu. Mimi macho yangu nimeinua juu na Biblia yangu ilikuwa hapa, ila wao walikuwa waioni Biblia yangu. Mimi nilikuwa natembea na Biblia. Kati ya watu wote ambao walikuwa wanalipuliwa hawakuwa na Biblia, lakini mimi tu peke yangu ndo nilionekana na Biblia. Wakalipua, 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 wakapiga risasi wanavyojua. Askari akasimama asema, mkuu, nimeshindwa. Akasema mlipue, chukua kombora mlipue. Akasema bwana ni mlevi. Akasema njoo. Wakaamrishwa wale maaskari, walienda kupata adhabu za adabu. Walipigwa wale maaskari. Mimi namwangalia yule malkia anaamrisha, piga, kwa nini mmeshindwa? Wakapigwa wale maaskari, wakatumwa tena wengine waje kwangu. Akaja ameliseti la sasa lile kombora la nyuklia. Yesu wangu, nikasema leo nakufa kweli. Nilishangaa machozi yanatoka katika macho yangu yanadondoka kwenye Biblia. Ndipo niliona lile kombora ambalo lilikuwa linakuja kwa nguvu likaungana na hili kombora ambalo sikujua limetokea wapi. Kisha lile kombora likasukumwa likarudi kwa yule malkia, likaenda likalipuka. Wakasambaratika, wakaamuliwa tena maaskari, mbebeni. Nikabebwa, nikaenda nikatupwa kwenye nini, mtu wa Mungu, nikaenda kutupwa kwenye shimo. Lilikuwa na miba, lilikuwa na majoka, lilikuwa na tandu, lilikuwa na nini. Akasema nakafia humo humo, wewe ufie humo humo. Malkia yule akaamrisha mtupeni humo humo, nikatupwa. Sasa mle kuna miba, akili yao wakajua kwamba nitaangukia, lakini mimi nilijiona mimi naangukia kwenye mawingu. Umeona hapo? Lakini unanielewa mtu wa Mungu, tunalindwa na Mungu. Nikaketishwa hapo. Sasa wakasubiria kama dakika. Ile njozi niliyoiona hii nikaitafakari na ya Daniel. Nilisema wewe ni Bwana. Sasa baada ya dakika amri ikatoka, nendeni mkamtoe, ameshakufa na kuja kuchukuliwa ni mzima. Nikasikia yule mwanamke akasema, tumechoka, kuanzia leo nenda beba takataka zako, hatutakufuata, hatuna haja na wewe, ondoka. Nikaamrishwa niondoke, nikaondoka. Ndio nilikuwa sasa nimfikia pale, natembea nakutana, nikitembea mguu wangu naandika hatua na hesabu, hatua na hesabu, hatua na hesabu. Yaani miguu yangu nikitembea inaandika chini pale, hatua na hesabu, kila nikitembea hatua na hesabu. Basi mtu wa Mungu, nikatembea, natembea barabarani, ndipo nikapewa risiti, nikaandikiwa hatuna haja na wewe, viwango vyako ni vya juu, hatutakufuata. Alikuja tu mtu haraka haraka, kama zile mashini ambazo wanaangalia pale nani, kuna nini, kukatisha tiketi, zile mashine zimekuja kama nani, simu ndio ikatoka nani, au ukiingia supermarket unanunua vitu, ukishamaliza kununua vitu basi wana nani pale kwenye nani, kwenye mashine kunatoka risiti.
Na mimi ndo aliingia pale nani akanipa risiti. Nilivyoisoma risiti ilikuwa ndefu, imeandikwa hesabu, yani hesabu, hatua na hesabu, hatua na hesabu, hatua na hesabu, viwango vyako ni vya juu. Hapo hapo ndipo mimi vita katika ulimwengu wa roho nikawa wachawi wamekoma kabisa, na hata kama wakija katika ulimwengu wa roho, taarifa Bwana Yesu ananisimamia. Huduma ndugu zangu, kama umeitwa utashinda vita. Nikutie moyo tu, baba, mama, kaka, tafakari sana ndoto yako, tafakari sana Mungu wito aliyokuitia, usiogope, tutumike tu. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Bye bye. Share huu ujumbe, sambaza neno la Mungu, bonyeza kengele nyekundu. Ulikuwa unaongea na Naomi Boniface Dickson. Kwaheri.